Salamu alaikum Kigoma, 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 Kigoma. Jumapili ya tarehe 25 Yanga na Simba watakutana tena hapa kumaliza mzizi wa fitina kwa msimu huu wa 2021. Na nikwambia sisi tumetua Kigoma leo Global TV, tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana Kigoma wana vibe kweli au ni utani. Sasa wakati tuko njiani, hatujafika bado Kigoma mjini, tukakutana na mzee hapa. Mzee bwana, stori yake katuambia ametoka zake Arusha.
Sawa.
Ametoka Arusha tena kwa mguu, jinsi gani anaipenda Yanga yake.
Sawa.
Pole.
Asante sana.
Ilikuwa safari ya muda gani?
Okay, sawa kabisa. Mimi kwa jina naitwa ndugu EDSS Mkuu, ni ex-soldier. Okay, ni askari mstaafu. Na mapenzi makubwa sana timu yangu Yanga, si leo tu, kuanzia enzi za ujana wangu. Hivyo nilikuwa natafuta mwanya ni jinsi gani nitaifanyia nini Yanga na sio Yanga kunifanyia nini mimi. Nimejitahidi kutoka, nilitoka Jumatatu tarehe 12 na mpaka sasa hapa nilipo nimetumia siku 10 mpaka kufika hapa. Katika pita pita zangu nimekuta timu yetu inapendwa sana na washabiki wengi na wanaomba sana wafungue matawi sehemu mbalimbali, kwa sababu nimepita zaidi ya sehemu zaidi ya 25 ana kwa ana tukionana. Basi salamu nyingi wanazituma sana kwamba waliniuliza mzee, ulikotoka umeona nini? Kuna nini kimekufanya ufike pale? Kama nilipofika mbuga ya hifadhi ya wanyama ya wanaita Mdori, nikutana na twiga wa 4, moja na mtoto. Kwa hiyo kwa sababu wale watoto twiga wakubwa watatu, nimeashiria goli 3. Hakuna namna nyingine. Nikaondoka, nimesafiri niposogea baada ya kupita maeneo, kuna sehemu moja inaitwa Kalia Bibi. Nikakutana na ndege moja amekaa katikati ya barabara, mdogo tu, hataki kutoka. Nikamchukua, baada ya kufika mita chache akaniponyoka, akaenda zake.
Hiyo maana yake nini?
Maana safari njema, huwezi kupata misukosuko namna yote mpaka hapa nilipo.
Kwanza umeniambia jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa EDSS Mkuu.
Watu wakisikia umetoka Arusha kwa mguu mpaka Kigoma, ni umbali kidogo.
Ndio.
Umri wako?
Umri wangu mimi na miaka 69 na nimetumia baiskeli na sio kwa mguu. Baiskeli ya kawaida kabisa ya kienyeji.
Mtazamaji wa Global TV, kabla hatujaendelea na mahojiano, Asha angepata kidogo hii baiskeli kidogo, uone jinsi ambavyo mwenyewe baiskeli yake imebeba nini. Unaona maji, miwa na umu
Ndio vyote vimechakaa kabisa. Vifaa tu vya kubadili nguo, pampu, vitu vya kawaida kabisa.
ngu. Kwa hiyo ukiwa njiani ulikuwa unasimama, unakunywa maji, unakula na hiyo miwa.
Sana nilikuwa nasimama, nalazimishwa kusimama pia na wananchi wanaipenda Yanga. Kuna muda fulani wanalazimisha, bwana lazima tupige nawe picha. Kwa hiyo yote nimekubali kwa sababu hii ni timu yao. Na mimi bahati nzuri nilikuwa na nembo kama hii natembea nayo, wanaiona. Kwa hiyo nimeonyesha dhahiri, nimeitangaza vizuri sana timu yangu ya Yanga na watu wengi wameishabikia, wameiombea mema pate ushindi.
Haya, turudi hapo tuendelee na interview.
Ndio.
Hapa kidogo.
Sawa sawa.
Hey. Umeniambia umetumia siku 10.
Kumi ndio.
Ni ulipata wapi wazo la kusema sasa nataka kutoka, nataka kwenda Kigoma na kwa nini hukufikiria labda upande gari na nini?
Very good. Sisi mimi niko Arusha, kuna tawi moja inaitwa Kwa Mrombo. Kwa Mrombo pale kuna tawi inaitwa Kubwa Kuliko La. Kubwa Kuliko. Kwa maana kwamba tulikaa tukafikiri kwamba nini tutatuma salamu, ikawa ngumu. Nikamwambia mimi sasa niko tayari binafsi kwa mapenzi yangu kujitolea, kusacrifice maisha yangu, nikaione Yanga pale Kigoma. Akasema mzee utaenda na nini? Nikamwambia mimi msinichangie hata 100. Mimi nitatengeneza baskeli, nitaianzia hapo hapa nilipo. Na tukaanza nao kama utani. Walinisindikiza zaidi ya pikipiki 200. Wakanipa baraka, nikaondoka. Hawaamini leo kama niko hapa mpaka sasa.
Ulikuwa hauchoki sometimes, haujalala sehemu yoyote?
Nimelala, nimepumzika.
Kwa kwanza hii hela.
Nashukuru sana, Mungu akubariki.
Kwa hii hela unaiona ni nyekundu lakini inabadilika kuwa ya njano hii hela.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ulichokifanya hiki unakijua we mwenyewe. Naamini tarehe 25 unao mwenyewe, unajua ni kile kinafanyika. Waambie wakwache ukapumzike kwanza, upate chakula utulie. Hawa watu wanajua kazi uliyoifanya ni kubwa. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Haya, tumalizie kabla tujakuacha kwenda kupumzika.
Ndio mwandishi.
Nataka kujua safari yako katika hizo siku 10, ulilala wapi, uliamkia wapi na vitu vingine kama hivyo.
Sawa kabisa. Safari yangu ya mara ya kwanza nimelala sehemu moja inaitwa Minjingu, ni kilomita 105. Safari ya pili nililala sehemu moja inaitwa Dareda Center, kilomita 133. Safari yangu ya tatu nimelala Singida, zaidi ya kilomita 100 kama 55 hivi. Safari yangu ya nne nimelala Igunga, ni kilomita 100 kama na 15. Ya tano nimelala Nzega. Nikalala Tabora, nikalala Urambo, ndio nikalala sehemu wanaita Hapa Malagarasi, na hatimaye nikalala Vinza jana, leo hii nimeingia hapa.
Na unatarajia kurudi na nini?
Inategemea na wenyeji wangu wataniandaa vipi. Ile siwezi kutabiri wala siwezi kujiandaa. Pia niko tayari na basikeli kwa sababu nilikuja basikeli yangu, usafiri na uamini zaidi wa basikeli. Bado niko tayari kurudi nao.
Uongozi wa Yanga wanafahamu kwamba umefanya kitu kikubwa hivi kwa ajili yao?
Wanafahamu sana, wanafahamu. Na imani wanafahamu. Kwa sababu ilikuwa inarushwa kila sehemu, walikuwa wanajua yule bwana yuko wapi na nimefanya interview. Je, labda atapanda gari? Huyu bwana ana t-shirt chetu, muhuni tu anadanganya danganya tu labda apate ana njaa njaa fulani. Hapana. Mpaka nimerejea.
Nataka uniambie utabiri wako kuelekea tarehe 25. Magoli mangapi? Tuachane na wale twiga wale waliokutana nao barabarani. Wewe kabisa unaona magoli mangapi?
Mimi bado na imani na magoli matatu, na imani kabisa kwamba wale watapigwa magoli matatu, hawana namna hapa.
Lakini wana hasira Simba, wamesema wanataka kulipa kisasi.
Ndio. Sasa hasira mjini anatafuta nini? Kwa sababu mimi najiuliza yule bwana Manara hapa ni kwa babu yake. Kuna mbuzi moja alimwacha miaka ya nyuma, alikuwa anakuwa kuwa. Sasa bahati mbaya yule mbuzi amepita kwa muuza supu, siku nyingi ishatafuna yule. Hana kitu.
Kwa hiyo Manara unamwambiaje?
Hana kitu. Mbuzi kisha leo yeye asubiri supu tu atumie, akitafuta mbuzi hafanikiwi. Kwa hiyo kwa ujumla ushindi uko kwa Yanga. Ndio.
Haya bana, kitu cha mwisho cha kuwaambia mashabiki wa Yanga.
Sasa nawaambia washabiki wa Yanga wawe na imani kabisa timu yetu itapata ushindi, tena ushindi mzuri bila wasiwasi. Kama walishindwa tarehe 3, je, tarehe 7 wataweza? Au 25 wataweza kwa mfano? Ndio hilo sasa.
Haya bana, hizo ni salamu za mzee kutoka Kigoma, ametoka zake Arusha kwa mguu, kwa baskeli, ametoka zake Arusha kwa baskeli na ametumia siku 10. Baskeli ya kizamani ina miaka mingapi hii baskeli?
Ya kizamani ongezea nini? Hii nafikiri ya miaka kwenye inaweza kawa ina 77.
Hii baskeli ina miaka 77.
Inaweza kawa imenizidi umri ndio.
Haki ya Mungu.
Ni aina ya baskeli inaitwa Sawan. Hapa hamna mji huu kutafuta. Hizi hapa. Type yake ni Sawan, hamna baskeli za kizamani za Wahindi. Wameuza bajia bajia wakachoka wazitundika, mimi nikaenda nikazichukua na nikaifanyia service.
Haya bana, mtazamaji wa Global TV, umemsikia mzee mwenyewe anasema baskeli ina miaka 77 na yeye ametembea kwa miguu. Yeye ana miaka mingapi?
69.
69.
Sasa ndio.
Yeye ana miaka 69, baskeli na miaka 77 na ametoka zake kwa mguu kutoka kwa baskeli kutoka Arusha mpaka Kigoma. Amekuja kuishabikia Yanga, amekuja kuwashabikia wananchi, amekuja kuwapa support wananchi kuhakikisha tarehe 25 wanaondoka na kombe la FA. Lakini nisikie wenzako wanasema kwamba engineer aliwaahidi ushindi wa ligi kuu, ubingwa wa ligi kuu na mmeukosa. Mna nini cha kumwambia engineer?
Twende mzee.
Swali la mwisho tunamalizia. Mna nini cha kumwambia engineer?
Twende mzee. Twende fuata huko baiskeli iko.
Cha msingi zaidi mimi ninachosema hayo aliyozungumza lishapita. Tugange haya yajayo sasa hivi. Ni hayo siyajui kwa kweli, sina namna ya kumwambia.
Haya bana. Nenda kapumzike mzee.
Nashukuru. Tawala, asante sana mwandishi. Mungu akubariki.
Haya, mtazamaji wa Global TV kutokea hapa Kigoma, sitaendelea kukuletea mahojiano na watu mbalimbali, mashabiki kama hivi kuanzia leo mpaka tarehe 25 pale ambapo atajulikana nani ni mbabe wa mwenzake, ni Simba au ni Yanga kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Isri Mohamed, nyuma ya kamera anaitwa Asha Kabuga kutokea Kigoma. Tunakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Habari njema kwa wateja wetu, msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.